Lengo kubwa la ziara yangu leo ni moja, nilikuja kufanya jukumu hili lilokuja hapa. Kama mnavyofahamu, tulifanikiwa kukamata bidhaa kadhaa za magendo huko nyuma ambazo zilifuata taratibu za kisheria na zimekaa muda mrefu, wenyewe hawakujitokeza. Sasa kamishna akaendelea kwamba ni vizuri kwamba tukavitoa kwa jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaelekeza chochote ambacho kina watu wameshindwa kujitokeza na kuja kulipia kodi na adhabu ya kodi ambao waliokwepa, basi bidhaa hizo ni vizuri tukayapa makundi maalum ambayo yana uhitaji. Kwa hiyo tuliyabainisha, ndio kama umeona kwamba kuna wazee hapa wamepata mafuta na sukari, kuna watoto wanaishi katika mazingira maalum ambao kwa ajili tunasema chuo cha mafunzo cha watoto wamepata. Tumeona kuna wafungwa hapa wamepata, lakini pia na watu wengine na wazee nao wamepata. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba vifaa hivi ambavyo tumevikamata na wenyewe hawakujitokeza, basi tukavielekeza kwa makundi mahususi yenye mahitaji makubwa kuliko yote katika jamii. Kwa hiyo maelekezo yake sisi tumekuja kuyatekeleza na tunaendelea kuyasimamia. Kwa sababu vifaa na vitu hivi bado viko vingi, kama mnavyoona godown hilo limejaa lote vitu vya magendo. Kwa hiyo tunasubiri tu taratibu za kisheria kwamba zikamilike. Pale ambapo zikikamilika, baada ya siku 30 zikipita na taratibu zingine zikifuatwa, basi tutaendelea kufuata taratibu za kisheria kwa ajili ya kuvitoa vitu hivi kwa jamii na watu wenye mahitaji. Lakini jambo la pili lililoleta leo ni kwenda kukagua bandari bubu zilizokuwepo katika mkoa wetu wa Tanga, hususan nimekwenda kule Sahare na kule Machinjioni, si ndio? Ambayo msingi au chimbuko la kwenda kule nilipata taarifa usiku kutoka kwa viongozi wasaidizi wangu wa vyombo vya usalama mkoa wa Tanga kwamba kuna mali ya magendo, shehena kubwa ya mafuta na sukari inaingia katika mkoa wetu wa Tanga, na tulipeana mawasiliano na vyombo vilifika kuanzia saa 7 usiku. Kwa bahati mbaya sana tumekuta kwamba wale wahalifu na ile bidhaa ilimeshashushwa na ilishaondoka. Nimewaelekeza kwamba tuendelee kuongeza umakini na wale ambao waliopewa jukumu hili la kufanya patrol jana usiku, tunataka kwamba tupe sababu, watupe maelezo ni kwa nini kwamba hawakuweza kuyakamata kwa wakati majahazi yale yaliyoshusha mzigo wa magendo. Lakini tuhakikishie hakuna mhalifu yoyote alitakaye kuwa salama katika mkoa wa Tanga, au biashara ya magendo au biashara haramu ya uvuvi au biashara haramu ya binadamu. Wote, kwa sababu vyombo vyetu vya usalama na viongozi wetu wa taasisi za umma zote zinazohusika zinafanya kazi kama timu kwa ajili ya kuisaidia nchi na kuisaidia Mheshimiwa Rais kutokomeza vitendo hivi vya kihalifu.
Kwa leo tutagawa kwa Al-Nur Direct and Society ambao wako Pongwe, tutagawa mifuko 6 ya sukari na ndoo 4 za mafuta ambazo kila moja ina lita 20. Pia tutagawa kwa makazi ya wazee wasiojiweza Mwanzange Duga, ambapo kutakuwa kuna sukari mifuko 3 na ndoo 4 za mafuta. Kadhalika kuna makazi ya wazee wasiojiweza Msufini, ambao pia watapata sukari mifuko 2 na ndoo 2 za mafuta. Na mahabusu ya watoto Tanga watapata mifuko 2 ya sukari na ndoo 1 ya mafuta. Na gereza kuu la Maweni watapata mifuko 10 ya sukari na ndoo 10 za mafuta ya kupikia.
Tunawashukuru sana sana sana. Si jambo dogo, ni kitu kikubwa sana. Sisi binafsi wataenda kunufaika watoto ambao wanafikia takriban 120. Kwa hiyo tungependa kushukuru sana tena sana, na ikitokea siku nyingine mtuone tena kama hivi. Sisi peke yetu hatuwezi kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inabaki kuwa salama, lakini kwa kushirikiana na serikali naamini tutafikia malengo ya serikali ya Tanzania kuwa salama na ya amani kabisa.
Swala la kuhudumia wazee limeonekana kwamba ni swala la kila mmoja wetu na swala la kisekta, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema kwamba hii sukari, hii makazi yako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini wamesema hapana, hata sisi tunahusika katika swala zima la kutunza wazee wetu, kama wanavyoelewa kwamba uzee na kuzeeka ni haukwepeki na wazee ni hazina yetu.